Amepewa mamlaka duniani na mbinguni.
Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni, yote mbinguni na duniani.
Sasa mamlaka yote mbinguni yote ni juu ya Yesu, duniani ni kwa Yesu. Sasa wewe uko duniani, mamlaka iko kwa Yesu, enda usio na shaka yote, kwa sababu mamlaka ni ya nani? Si ya mwanadamu, ni ya Yesu. Atakukomboa, atakulinda, ata make sure kwamba hakuna yule ambaye atakutisha, atakuhifadhi kwa maisha yako. Si wenyewe ukoro benende shina imani, kuwa na imani kwa maombi yako. Na ukija hapa kuwa na imani, mamlaka ni ya nani? Ni ya Yesu. Amen. Matendo ya Mitume 2:36. Yesu ana uwezo. Ukiita ataitika, ukitaka anakujibu, inategemea. Watu wamekutisha muda mwingi sana. Lakini sasa wacha tuangalie mwenye mamlaka ni nani. Walidharau kwamba hutafanya chochote, lakini siku inafika, siku inakuja utafanya na wataaibika. Ni wangapi walisema kwako maneno yenye haifai, wakakutema hata wengine wakakukimbia, lakini wakati ulitambua Yesu ataenda pamoja na wewe.